Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni Makamu Mwenyekiti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein leo hii amemaliza ziara yake katika mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuweka jiwe la msingi katika tawi la CCM Pandani. Dkt. Shein ameahidi kuchangia shilingi milioni 10.
Nyinyi muifanye hiyo kazi, tafuteni milioni 26 na kwa chini nyinyi. Wana sisi mwenyewe na viongozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, tafuteni milioni 26. Mzembero, kazi yako kushajisha mpate milioni 26. Na mimi na wenzangu nitakuleteni milioni 10.
Pia alifanya uzinduzi wa jengo jipya la madarasa 4 katika skuli ya msingi Mgogoni.
Nazungumza leo Mgogoni mchana, utoro wa walimu basi alikuwa hawezi aseme, au unasomesha au umeridhika hutaki, acha kazi aje mwingine. Wako wengi wanaenda kazi ya walimu, watapata ajira wengi sana wao.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alizindua kituo kipya cha afya cha mama na mtoto hapo Junguni.
Nataka niwathibitishie wenzetu serikali ya Canada, lakini na shirika la Umoja wa Watu Duniani kwamba wajibu wetu tutautekeleza. Risala yake mwakilishi wa idadi ya watu duniani akasema serikali itekeleze wajibu wake, akasema kwa maneno ya Kizungu itekeleze commitment yake, wajibu wetu sisi serikali tuna wajibu kwa watu wetu, tuna wajibu wa kuwatumikia watu wetu na afya zao. Huo ndio wajibu wetu.
Mbali na hayo, Dkt. Shein alifika bandarini Wete kuangalia ununuzi wa zao la karafuu.